Katibu alilitangaza kupitia mitandao ya kijamii kwamba leo atakuja kukabidhi lile goli la mama, na mwaka huu dhamira yetu ni kuhakikisha kwamba goli la mama tutaenda kulichukua, kuhakikisha kwamba tunashinda magoli mengi ili tuweze kupata fedha nyingi. Katibu, karibu. Mgeni waandishi habari amefika hapa kwa ajili ya kukabidhi hii. Hapa ni mazoezini Gymkhana, maandalizi ya mchezo wetu unaokuja siku ya kesho kutwa. Karibu katibu.
Asante sana. Kwanza niwapongeze sana Yanga. Hongereni sana kwa kuanza vizuri michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ushindi wenu wa mabao 3-0 dhidi ya Wiliete ya Angola, sio?
Yes.
Umekuwa mwanzo mzuri kwetu na kama nchi tunafurahi kwamba timu zetu zimeanza vizuri, Yanga ikiwa na ushindi mnono zaidi. Sasa kama ambavyo tuliahidi tangu mwanzo, Mheshimiwa Rais amekuwa na utaratibu wa kutoa zawadi kila timu inaposhinda, na kwenye hatua hii goli moja ni shilingi milioni 5. Kwa hiyo Yanga walishinda mabao 3, zawadi yao ni shilingi milioni 15 kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais amenituma nije niwakabidhi zawadi hii, lakini niwaambie anataka kuona mnashinda mechi zote zilizobaki. Tarehe 27 atakuwa akifuatilia mchezo wenu pale Benjamin Mkapa, anawatakia ushindi. Yeye kazi yake ni kuwawekea pesa, nyinyi kazi yenu ni kufunga. Na anaamini kwamba safari hii Yanga itacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo wachezaji wote pokeeni salamu hizi za Mheshimiwa Rais. Na mimi leo kwa sababu mko kwenye mazoezi na mama hana mbambamba, mimi sitaki kuongea sana maneno mengi. Naomba kwa niaba yake nikabidhi shilingi milioni 15. Mfuko naona unataka kuleta. Nikabidhi shilingi milioni 15 hizi hapa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni zawadi yake ya goli la mama kwa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo naomba anayepokea.
Kapteni,
Captain.
sema kombe tuna hela.
Karibu.
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji, kwanza tuseme tunamshukuru mama kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutusupport katika kila hatua kuanzia misimu iliyopita mpaka msimu huu. Na kikubwa sisi kama wachezaji tumwahidi tu kwamba tutaendelea kufanya vizuri, tutaipambania nembo ya nchi yetu, lakini pia tutaipambania nembo ya Yanga kufanya vizuri na kuendelea kuiwakilisha nchi yetu. Tunamshukuru sana, tunampenda sana na tunamwombea heri huko kwenye mashindano yake. Asante sana.
Mheshimiwa Katibu, walikuwa wanaomba ukabidhi ili wapate picha nzuri. Sasa maiki zinashuka.
Bado captain hajazungumza.
Tunakabidhi. Anataka makabidhiano ili mpate picha ya makabidhiano.
Okay.
Waandishi wanaomba picha.
Thank you. Thank you so much.